Mashindano tulienda, tulifukuzana vizuri tu, saa kwenda tulienda. Baada ya kurudi sasa, session iliyotokea pale pikipiki ndo ilikatika cheni. Baada ya kukatika cheni ikatokea kunipelekea mpaka kunitupilia mferejini. Ndo baada ya hapo mimi nilishtukia tu hospitalini Bombo pale.
AyoTV imezungumza na Saleh Saidi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Makorora mkoani Tanga, ambaye ni fundi pikipiki, ambapo ameiomba jamii kumwezesha kupata mguu wa bandia kwa ajili ya kuendesha shughuli zake za kila siku za kujipatia kipato. Akizungumza na AyoTV, Saleh ametueleza kuwa awali hakuzaliwa na changamoto hiyo, bali aliipata ukubwani wakati wa mashindano ya pikipiki ya pamoja baina ya yeye na rafiki yake ambaye walishindana kuendesha pikipiki kwa dau la 2000 na baadaye kupata ajali iliyopelekea kukatwa mguu na kupata ulemavu.
Siku ya kwanza hali ilikuwaje mpaka ukapata ajali? Unaweza ukatueleza vizuri?
Siku ya kwanza ni siku ambayo kwanza nilikuwa na furaha. Niliamka asubuhi ikawa nina furaha nyingi sana. The way nilikuja nikajiuliza furaha hii ya nini, lakini sikupata jibu. Ilifika muda kama saa 5 hivi ndipo nilipowasili gereji pale, nikachukua pikipiki, nikaenda nikachukua spare, kurudi sasa kuna jamaa yangu mmoja hivi ndipo alipodai kuwa akasema kuwa kama vipi mwanangu tufanye kama mashindano fulani hivi. Umeona? Baada ya pale nikasema poa, kama vipi hamna shida tufanye mashindano. Tukafanya mashindano ya pikipiki, the way ndio ikatokea swala la ajali mpaka kunifikia hivi.
Mlikuwa mnashindania nini yani mwanzo?
Hatukuwa tukishindania kitu isipokuwa tuliweka kiasi kidogo tu cha pesa.
Shilingi ngapi?
Ilikuwa kama shilingi 2000.
Ilikuwaje yani mpaka mkaika hiyo dau?
Yaani ile dau hiyo tumeiweka kwa haiwezekani kuna kwamba kwa maana kwa ni fundi lakini bado alikuwa nikijishughulisha pia na masuala ya bodaboda.
Yaani
Kwa kwamba alikuwa hatuendi mbali, tukaweka kiwango cha kuwa hii pesa itakaimu mafuta ambayo tutakayotumia kutoka hapa kwenda sehemu fulani. Hivyo.
Na nani alishika zile hela kwa ajili ya nyewe kwanza?
Aliyeshika pesa alikuwa ni mwenzetu hapa hapa nani hapa hapa ofisini. Hali ya mashindano tulienda, tulifukuzana vizuri tu, saa kwenda tulienda. Baada ya kurudi sasa, session iliyotokea pale pikipiki ndo ilikatika cheni. Baada ya kukatika cheni ikatokea kunipelekea mpaka kunitupilia mferejini. Mungu yeye pia alidondoka, lakini hakuumia kihivyo, aliumia kawaida tu. Lakini baada ya pale, baada ya kutoka mimi Bombo, nilikata tamaa kabisa kwanza ya maisha. Baada ya kukata tamaa maisha vile ikawa nikajiingiza katika masuala ya uvutaji masigara manini. Zee basi Mungu mwenyewe ndo akapanga kuwa wewe huwezi kuishi hivyo, lazima utarudi katika ufundi wako. Kwa nikajikuta tena ninarudi katika ufundi, na sikuamini pia kama ningeweza kufanyaje kuweza kuendesha tena pikipiki. Mpaka leo hii naendesha tena pikipiki na maisha yanaendelea.
Ulivyopata ajali na ulivyotoka hospitali uko umekata tamaa ya kuishi na nani alikuwa mtu wako wa karibu sana kukuelezea kwamba bana usikate tamaa, kila kitu kinawezekana?
Wapo vijana wenzangu, ndio walikuwa wakinipa motisha kuwa usikate tamaa, maisha ni haya haya tu, utakuja utakaa sawa tu mwenyewe utasahau kabisa. Zee watoto wangu, watoto nilikuwa nao, basi kaa ukiwaangalia watoto, hata pia mwenyewe unaweza ukawaza mbali kuona mtoto wangu leo hii mimi si leo hii mimi kesho sipo, itakuwaje?
Watu walivyojua kwamba umepata ajali kwa kushindania 2000, maneno mtaani yalikuwaje ulivyokuwa unaletewa na watu?
Kikawaida maneno lazima yawepo, maneno lazima yawepo, lakini si tunaishi. Unajua ukiishi kwa kusikiliza maneno ya watu huwezi toboa. Mfano yani, ingekuwa labda kama ingekuwa huu mchezo au huu mchezo tuliofanya ingekuwa uko rasmi, labda ni kuanzia mamilioni, leo hii si watu wangenifahamu.
Lakini kutokana kwamba ilitokea situation ya kuwa ni pesa ndogo iliyowekwa pale, lazima mtu asiweze kukufahamu. Ushaona, atachukulia kuwa kama nilifanya upumbavu. Lakini kama ingekuwa ni pesa ndefu, mabilioni au mamilioni, ingekuwa saizi ni shangwe kwa watu. Kwenye sheria mimi naweza nikasema kuwa wazingatie sheria. Lakini kama kwenye mchezo kama mchezo, mchezo uendelee. Mchezo uendelee.
Watu waendelee kucheza.
Watu mchezo uendelee kucheza kwa sababu hii ni mojawapo ya michezo, na michezo ipo ya hatari zaidi ya huu hapa.
Vipi kwenye shughuli zako za pikipiki mara baada ya kutoka hospitali, umeona umefungua kijiwe na kazi inaenda, nani alikushika mkono?
Amu ya kwanza alikopo mimi mwenyewe tu mpaka dakika hii. Mpaka dakika hii pia ni mimi mwenyewe tu. Isipokuwa pale dukani kuna jamaa wangu mmoja hivi ndo kidogo kanipiga kampani ya kuwa anisogezee duka pembeni pale maisha yaendelee. Kaniweka kama muuzaji.
Ombi lako nini kwa wadau?
Ombi langu mimi kutokana kwamba nimepata ajali kama hii na nina watoto watatu na mke na familia, hata kama ningeweza kusaidiwa mguu bandia na bajaji, maisha yangeweza kuendelea.
Sasa hivi changamoto zipi ambazo unapitia?
Kwa sasa changamoto ambazo nilizipitia ni kutembelea gongo. Ili gongo ni changamoto ambazo nazipitia. Na kipato sometimes kipato kinakuwa ni kigumu, maisha yanakuwa ni magumu sometimes. Basi hivyo tu.